A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Amma ba'du. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watazamaji pamoja na wasikilizaji wetu katika chaneli hii ya Turiyu TV, biidhnillahi lkarim, kwanza kabisa tunakuombeni wale ambao bado hawajasubscribe katika chaneli hii, basi usisite kwenda kusubscribe katika chaneli yetu, kwa sababu chaneli hii ina mafunzo makubwa, chaneli hii ina ilmu kubwa, ambayo mafunzo haya ni mafunzo mbalimbali katika ilmu ya dua pamoja na dawa mbalimbali ambazo za kutibu maradhi tofauti tofauti, maradhi ya kishirikina, kichawi pamoja na maradhi ya kisayansi. Yote na yote utayapata katika channel hii pendwa ya Turiyu TV. Dua mbalimbali, dua za majina ya Allah pamoja na dua zinginezo, zote utakwenda kuzisoma hapa. Kwa hiyo usiridhike utakapokuwa umesikiliza kisa hichi, basi rudi nyuma katika video zetu za nyuma, hebu nenda katafute uweze kujifunza dua mbalimbali ambazo tumekuwa tukizifundisha. Lakini moja kati ya dua ambazo tumekuwa tukizifundisha, tumekuwa tukifundisha dua za majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, ukisoma ya Aziz mara ngapi? Mara idadi yake ambayo tumeielekeza katika darsa letu miongoni mwa madarsa yaliyokuwa nyuma, basi ni kitu ambacho kitakuletea utajiri tena wa halali usiokuwa na shida wala dhiki wala majanga. Zipo dua ambazo ukizifanya zitakuletea ufahamu katika akili yako. Zipo dua ambazo ukizifanya kama una ndugu kafungwa jela ataachiwa. Zipo dua ambazo ukizifanya basi zinakwenda kufungua zile nuksi, mikosi na mabalaa na kuzifanya biashara zako ziweze kukaa vizuri, safi na salama. Kwa hiyo tuna dua za kila sampuli, dua za kila namna ambazo tumefundisha. Moja kati ya vitu ambavyo tumeviamua tuvifanye, tukaona tukutengenezee kitabu chenye majina 30 ya Allah, japokuwa majina yako 99, sisi tumekuwekea majina 30 ambayo majina haya ni tumechagua majina maalumu yenye nguvu za ajabu, ambayo majina haya kama utayatumia katika tiba, katika dua, ukamwomba Allah ipasavyo na ukafuata masharti yake kupitia matumizi ya majina yale, walillahi alhamdu, kwa uwezo wake Allah jalla fi ula, Mwenyezi Mungu atakuondoshea matatizo yako mbali mbali ambayo yanayokusibu. Ikiwa unataka mali, utajiri, ikiwa unataka mtoto, ikiwa unataka ufahamu, ikiwa unataka kuondokewa na maradhi, ikiwa unataka kuondosha nuksi, ikiwa unataka kuvuta wateja katika duka lako, basi yote na yote tumekuwekea majina 30 ambayo majina haya yanakwenda kukufunza namna gani utakavyoweza kuyatumia na kuweza kutengeneza kheri hizo ambazo zilizoandikwa katika majina yale. Kwa hiyo tumekuandikia kila kitu ambacho unaweza ukakifanya na kikaweza kukusaidia. Ni kitabu ambacho tumekiandaa vizuri, lakini kwa njia ya PDF. Maana yake utatumiwa kwa njia ya simu. Tunajua watu wako mbali, mwingine yuko Marekani, mwingine yuko Canada, mwingine yuko Tanzania, mwingine yuko nchi fulani. Basi wote na wote, yoyote anayetaka kitabu kile atatutumia swadaka yake ya shilingi 11,000. Swadaka hii ni kwa ajili ya kuiingiza katika ujenzi wetu wa studio ambayo tumekuwa tukijenga studio yetu ambayo itakayekuwa ikileta habari za Qur'ani, habari za tiba pamoja na dua mbalimbali. Tukasema kwamba kuliko kusema kuwaambia tu mtu atoe hivi hivi, basi tunakuwekeni kitabu chenye faida kubwa ambacho kitabu hichi kila mmoja akichangia sadaka ya shilingi 11,000 ataweza kutumiwa kitabu hichi vizuri kabisa katika simu yake kupitia PDF.
Kwa hiyo yumkin wewe ukaweza kutoa kiasi cha 11,000, 12,000, 15, 20, au ukaweza kutoa 100,000 ukasema mimi ninakihitaji hicho kitabu, lakini sadaka yangu mimi itakuwa 100,000 kwa ajili ya kuingiza katika ujenzi. Basi kwa hali kama hiyo tutakutumia kitabu na vile vile tutakuingiza katika hesabu zetu za dua, ili mradi kukuweka katika mfumo wetu wa dua. Umepata kitabu na tutakufanyia na dua, kwa sababu umeingia katika wachache ambao wamechangia kuweza kukamilisha ujenzi wetu wa studio, insha Allah biidhnillahi alkarim. Sasa kwa hiyo anayetaka kitabu utatufata katika WhatsApp, kisha utatutumia sadaka yako katika namba hii ya 0713 52 19 44, na utatuma hicho tulichokisema, alafu kisha utachukua message ile utaturushia katika WhatsApp na utasema ustadhi, mimi nimekwisha tuma, nahitaji niweze kupata kitabu. Inshallah utakipata biidhnillahi ilkarim. Na vile vile sasa turudi katika kisa chetu ambacho tumekuwa tukikiendesha, na kisa hichi si kingine bali ni kisa kabambe kabisa, kisa adhimu ambacho tunatamani uweze kukifuatilia ipasavyo. Nacho kinasema hivi ndivyo inavyokuwa endapo utakuwa umependwa na jini. Hivi ndivyo unavyokuwa au itakavyokuwa endapo utakuwa umependwa na jini. Je, itakuwaje kwa yule ambaye amependwa na jini? Nini kinachofanyika kwa yule mtu ambaye amependwa na jini? Walillahi alhamdu, tulizungumza haya maneno, hizi habari, lakini tukaishia katika maudhui yetu part 1. Hatuwezi tukazungumza zote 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 kwa sababu kisa kitakuwa ni kirefu, halafu tena bando, kama unavyojua sisi tunatumia masuala ya bando, bado hatujaanza kuingia katika habari hizi za kidigitali za masuala ya wifi na kadhalika. Kwa hiyo tupo katika mfumo wa bando. Kwa hiyo wakati mwingine vitu kama hivi tunaona mtihani, lazima tutengeneze kitu ambacho kitakwenda kwa muda mfupi, kitakachokuletea faida nzuri, lakini kitakachoweza kutubalance na sisi katika kukituma. Sasa basi twende tukaendelee na kisa chetu pale ambapo tulipoishia. Je, tuliishia wapi? Nafikiri bila ya shaka wengi mnakumbuka pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Tuliishia pale ambapo Yusufu Shaha kaweka mkoba mezani, anataka kuufungua. Yaani sasa Yusuf Shah kashaweka mkoba wake mezani, anataka kuufungua. Wakati sasa anataka kuufungua, hapo ndipo tulipoishia. Tukasema je, akiufungua ule mkoba atakutana na nini? Wakati Yusuf Shah yeye alikuwa amekadiria kwamba huu mkoba utakuwa una vinguo vya ovyo ovyo, vibovu vibovu, kwa sababu ulikuwa ni mkoba wa kizee kilichokuwa kimezeeka, kimechoka. Basi akajua ni kikoba chenye nguo mbovu mbovu. Sasa tazama, wakati huo kumbuka kwamba Yusuf Shah alikuwa amelala, alichoma udi na akasema kwamba enyi majini, na kuchomeeni udi huu nanyi mpate, na kupeni zawadi ya udi huu na nyinyi mpate kunipa zawadi ambayo mtakayekuwa mmeniandalia, na zawadi ninayotaka mimi ni fedha. Lakini kumbuka kwamba Yusuf Shah katika lile gari wakati amepanda, kuna mzee alimpigia kelele. Yule mzee alimpigia kelele, anataka kushuka kwenda kujisaidia. Yusuf Shah akamshusha yule mzee, lakini mzee yule baada ya kumshusha yule mzee akawa amepotea moja kwa moja. Yusuf Shah akawa ameondoka na ule mkoba wake. Kumbuka kwamba pia Yusuf Shah alikuwa ameota ndoto katika mada yetu ya mwanzo tulioizungumza. Kama wewe ndio kwanza unakutana na mada hii, basi rudi mwanzo kasikilize kuanzia episode ya kwanza, hapo ndipo utapata kuelewa vizuri. Kumbuka kwamba Yusuf Shah aliota ndoto kwamba kuna mtu anamkabidhi zawadi. Sasa nenda kafuatilie katika ile mada yetu part 1, basi hapa ukija namba 2 hii utakuwa unaelewa. Kwa hiyo ambaye bado hujasikiliza namba 1, usianze na namba 2, utakuwa huelewi. Anza namba 1 kisha namba 2 utaielewa zaidi na zaidi na zaidi, inshallah. Sasa hebu tuendelee. Wakati Yusuf Shah anakwenda kuufungua ule mfuko, ule mkoba wa yule mzee akiwa nyumbani kwake na akiwa katika hali ya kuudharau, aliufungua kwa makini lakini na shauku, huku akiamini kwamba hakuna kitu cha maana Hakuna kitu cha maana. Lakini nia yake kubwa Yusuf Shaha ilikuwa apate aina yoyote ya mawasiliano yaliyokuwa mule katika ule mkoba, ima namba ya simu au documents zozote ambazo zingemwezesha kumpata mzee wa yule mzee wa pale mtoni Mtongani, zingemwezesha kumpata yule mzee. Sasa Yusuf Shaha ghafla, wakati ameufungua ule mkoba, alikutana na mfuko wa kaki ambao ulikuwa umenona, lakini cha ajabu alikutana na harufu kali, harufu ya manukato, kiasi kwamba mpaka akili yake ilistaajabu, ikabutwa, yani akili ya Yusuf Shaha ikapigwa na butwa. Basi wakati anakutana na ile harufu nzuri kabisa, Yusuf Shaha aliendelea kufungua ule mkoba kwa makini. Leo tungekuwa mimi na wewe pengine, au baadhi ya watu, ungeweza kuogopa. Unafungua kitu unakutana na harufu kali nzuri ya ajabu, lazima mtu ushtuke na uwache ule mkoba. Baadhi ya watu waoga waoga, mtu atakimbia hata ule mkoba akikutana na harufu kama hiyo. Lakini walillahi alhamdu, Yusuf Shaha aliendelea kuufungua kwa makini kabisa. Kwa mshangao mkuu alikutana, wakati anaufungua ule mkoba, basi walillahi alhamdu, anakwenda anakutana na pesa nyingi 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 nyingi, tena ni noti za shilingi 10,000 zile mpya mpya. Yusuf Shaha anastaajabu, anashangaa hizi noti, miela kama hii mingi imetoka katika mkoba wa kale kazee kalichokuwa kamechoka hivyo kweli mkoba huu umeweza kudiriki kuwa na pesa hizi? Mkoba wa ngozi wenyewe ulikuwa umechoka choka. Yusuf Shaha anazidi kushangaa. Sasa kimoyo kilimdunda sana, maana aliamini huo ni mtihani kwake. Isitoshe alikuwa na wasiwasi mwingi, pengine yule babu alikuwa mzee wa busara kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. Tukisema mzee wa busara, maana yake ni mchawi. Nafikiri mtakuwa mnanielewa. Mzee wa busara huku kwetu tunawaita mzee wa busara, maana yake ni mtu mchawi, mwanga. Ana wasiwasi pengine yule babu alikuwa ni mzee wa busara, mchawi, mshirikina, kwa jinsi ambavyo alikuwa anaonekana. Sasa Yusuf Shaha alizihesabu pesa zote zilikuwa ni shilingi milioni 8 za Kitanzania. Tukisema milioni 8 tunamaanisha milioni 8, sio Kenya shillings au sio pesa za Kiburundi au za wapi au za wapi kule Marekani, la, zilikuwa ni pesa za Kitanzania, ni takriban milioni 8. Basi Yusuf Shaha alipata mawazo. Allahu Akbar. Yusuf Shaha alijikuta ana mawazo, anaingia katika mawazo mengi sana juu ya hizo pesa, lakini hakuwa na majibu yoyote. Alijaribu kuwaza kuhusu ndoto yake aliyopewa pesa za sarafu. Yani kumbuka kwamba Yusuf Shaha alipata ndoto baada ya kuchoma udi ule katika ile maudhui yetu ya mwanzo. Ndio maana nimekwambia kama unakutana na part 2 hautaelewa vizuri, nenda kwanza rudi katika part 1 kaifungue uangalie, alafu kisha utakuwa umeelewa zaidi ukija katika part 2. Kumbuka kwamba aliota ndoto kwamba amekabidhiwa pesa za sarafu, lakini akawaza pia hilo, zile pesa alizokuwa ameota amekabidhiwa katika ndoto, lakini haikumjia akilini. Basi alitaka kumpigia simu dereva wake amuombe ushauri, lakini akajipa moyo kwamba alale mpaka asubuhi, kisha awashauri wazazi wake kuhusu hizo pesa ili likimfika ajue pa kuanzia. Maana sio tena mtu umekuta pesa basi unataka ule kimya kimya uchukue uanze kufanya shopping zako za kimya kimya bila ya kujua kwamba zile pesa kakutega nani, zina madhara gani, alafu ikawa mtihani. Mtu mwenye akili timamu, mtu aliolelewa kwa busara na hekima na heshima na adabu, ni lazima anapokutana na kitu ambacho sintofahamu lazima aulize wakubwa zake, ikibidi wazazi wake.
Basi Yusuf Shaha alilala, lakini hakupata usingizi usiku huo kwake. Siku hiyo ilikuwa ni ndefu sana, anaitafuta usingizi haupati. Siku ilikuwa ni ndefu sana, maana alilala chali huku akiwa na mawazo kibao. Mwisho wa siku akawa anaona usingizi haupati, ikabidi acheze gemu kwenye kisimu chake. Kisimu chenyewe kilikuwa ni kidogo tu, vile visimu vya tochi, vijigemgem vya ovyo ovyo vile vya nyoka, mpaka kachoka kucheza game. Muda ulikuwa umekwenda takriban saa 10 ya usiku, akaanza kusikia adhana ya kwanza msikitini. Yani ile adhana ya kwanza ile inaanza kupigwa ile ya saa 10. Basi macho yalikuwa mazito, lakini hakuwa na usingizi Yusuf Shaha. Alijinyosha hivyo hivyo mpaka akapitiwa sasa na usingizi kidogo. Sasa alipopitiwa na kausingizi, ghafla alihisi kama anaishiwa nguvu. Mara akaona upande wa ukutani mzee amejitokeza. Alikuwa anamuona vizuri kabisa tena sana. Alikuwa ni yule mzee aliyemtokea siku ile ya kwanza katika ile ndoto yake. Ndio maana tumesema nenda kaangalie mada hii part 1 tulipoianza, ndio utaelewa vizuri kwamba siku ya kwanza Yusuf Shaha alipata ndoto akajiwa na mtu ambaye alimkabidhi pesa za sarafu. Kwa hiyo yule mzee aliyemjia siku ya kwanza akamuona kamjia tena siku hiyo katika ndoto. Yule mzee akasema, nafikiri sasa ushanizoea na unanijua, sina shaka kwamba unakumbuka yaliyotokea jana mtoni Mtongani. Mzee anamuuliza akasema, usiwe na shaka kuhusu hizo pesa, hiyo ni zawadi yetu kwako na familia yako, ila nakushauri usitumie hiyo pesa kwa ajili ya pombe na wanawake, masuala ya zinaa acha kabisa. Aliposema tu hivyo, kijana Yusuf aliamka usingizini. Yusuf anaamka kutoka usingizini. Sasa haikuwa usingizi hasa, Haikuwa haswa haswa usingizi, ni ile tu hali ambao unapitiwa na usingizi. Hali ndio hali kama hiyo, yani ka usingizi kale cha mang'amng'amu, yani nusu usingizi nusu macho. Kwa haikuwa usingizi wa sana wa kivile, yani usikuwa usingizi mfupi tu mdogo tu, yani kidogo tu, akapata hiyo ndoto, kisha anashtuka kutoka usingizini, hali kama hiyo. Sasa ndio hali kama hiyo inajitokeza. Moyo ulimpiga sana Yusuf Shaha. Anaangalia saa, anakuta ni saa 11 alfajiri. Yusuf Shaha aliamka, akaoga maji, akakaa kitako, anatafakari. Ilipotimu saa 2 hivi ya asubuhi, aliwaita wazazi wake, maana siku hiyo hakwenda hata kazini, akawaita wazazi wake. Kumbuka kwamba Yusuf Shah anawaita wazazi wake kuwauliza nini afanye. Anawaita wazazi wake akawaeleza kwamba alikuwa anafanya biashara kidogo na Mungu. Akasema alikuwa anafanya biashara kidogo na Mungu, basi Mungu kamfungulia riziki kidogo. Kwa hiyo angependa kuwafahamisha kwamba anataka kuwawekea umeme wazee. Hapo sasa tazama kwamba Yusuf Shah hakwenda kusema direct kwamba ilikuwa ni 1 2 3, ilikuwa ni hivi ni hivi ni hivi, la. Yeye anasema nilikuwa ninafanya kabiashara fulani hivi, lakini aka kabiashara kameniletea kheri, Mwenyezi Mungu kaleta baraka, nimepata hizi pesa. Kwa sasa wazee wangu nataka niwawekee nyumba yetu umeme. Wale ndugu zetu wa kule Kenya wanaita nini swala la umeme? Wanaita nini ya Rabbi? Subhanallah. Umeme, watu wa Kenya wana jina lao, wanauita, nimesahau kuhusu Kenya wanahitaji umeme. Lakini kwa kifupi ukisema umeme, watu wa Kenya wanajua nini maana ya umeme. Kwa akasema nataka kuwawekea umeme, yani nyumba ilikuwa haina umeme kabisa, ndio kwanza aanze wiring ili aweke ule umeme. Basi wale wazazi walimshukuru sana kwa jambo hilo na kumwombea dua, lakini yeye aliendelea kutunza siri moyoni bila kuwaeleza hata wazazi wake kwamba nini kilichomtokea. Basi tangu hapo Yusuf Shaha alikuwa na furaha nyingi nyingi, lakini alitafakari sana uhusiano wake na uhusiano wake huo mpya na hao majini.
Aliwahi kusikia hadithi nyingi na visa vingi vya majini kuhusu miamala nao. Hasa alizingatia kauli ile kwamba usitumie pesa kwa wanawake na pombe. Kwa hiyo ile kauli ambayo aliambiwa na yule mzee kwamba pesa hii usitumie kwenda kunywa mapombe, pesa hii usitumie kwenda kuhonga wanawake. Sasa yeye alikuwa hanywi pombe. Yusuf Shah alikuwa ni kijana mwenye nidhamu, mwenye kheri, mwenye baraka, alikuwa ni kijana mtiifu, alikuwa sio kijana mwenye mambo ya hovyo hovyo. Kwa hiyo yeye alikuwa hanywi pombe, lakini kwa upande wa wanawake pia ulikuwa mtihani kwake, tena hasa wanafunzi wa shule, wasichana wadogo wadogo ambao mara nyingi hupenda kusafiri bure kwenye madaladala, na mwisho wa siku madereva na makondakta huwarubuni na kulala nao kwa malipo ya kuwabeba bure kwenye magari yao. Sasa huo ndo ulikuwa mtihani wa Yusuf Shah. Anafikiria, anawaza mara mbili mbili, hizi pesa nimeambiwa nisihonge kwa wanawake, na mimi nina mitihani kama hii, nitafanyaje? Kwa Yusuf Shah akawa anawaza, anafikiria, hajui nini cha kuweza kufanya. Sasa siku hiyo Yusuf Shah hakuingia kazini. Alimpigia simu dereva wake akamdanganya kwamba ewe ndugu yangu, mimi ninaumwa sana. Kwa akamwambia ninaumwa sana na kichwa na hataweza kwenda kazini. Na badala yake alikwenda Zakhem. Alikwenda Zakhem pamoja na rangi tatu kwenye benki ya Amana kufungua akaunti, yani kwa ajili ya kwenda kuweka zile fedha. Alikwenda kufungua akaunti. Basi benki walimhoji wakamwambia, wakiwa na hoji kwamba kapata wapi pesa zote hizo kwa wakati mmoja. Lakini yeye aliwajibu kwamba wazazi wake waliuza shamba huko mkoa wa Pwani, wakampa mgao wake, akaona ni bora afungue akaunti ili baadaye afikirie cha kufanya. Walimshauri kwamba akiwa tayari. Sasa wale watu wa benki wanamshauri wakamwambia kama ni hivyo hamna shaka basi, wakamwambia akiwa tayari aje wampe semina elekezi kwamba ni biashara gani anaweza kufanya kwa mazingira ya jiji la Dar es Salaam. Basi yule Yusuf Shah aliweka milioni 7 kwenye akaunti. Pesa nyingine akaitia kwenye matumizi ya nyumbani na binafsi yake kadhalika. Kwa hiyo aliweka milioni 7 akabakisha milioni 1. Milioni 1 hiyo akaweza kutumia katika matumizi yake pamoja na matumizi ya nyumbani. Kesho yake Yusuf Shah sasa anarudi anaingia kazini kama kawaida yake. Anakwenda kuingia kazini ni kama kawaida yake. Baada ya Yusuf Shah kwenda kuingia kazini, ambako ilikuwa ni kesho yake sasa, baada ya kwenda kuzihifadhi zile pesa, ambapo hapo alikuwa hakwenda kazini, alisema anaumwa na siku hiyo akaitumia kwa ajili ya kwenda kuhifadhi pesa. Sasa kesho yake aliingia kazini kama kawaida. Cha ajabu mambo yalianza kubadilika sana, maana siku hiyo alipoingia kazini Yusuf Shah, siku hiyo ambayo ndo anaingia kazini kama kawaida yake, kazi yake ni daladala, aidha kule Kenya ndugu zetu wanaita matatu. Kwa hiyo aliingia kazini kwa ajili ya kwenda kufanya kazi ya kuchukua abiria. Sasa siku hiyo walipata pesa mara mbili ya kawaida yao iliyokuwa wanajaza watu. Yaani walikuwa wanaingiza pesa mara kadhaa, wakifanya kazi wanapata pesa, lakini siku hiyo wakapata pesa mara mbili ya kawaida yao. Na siku hiyo walikuwa wanajaza sana watu kupita kiasi katika gari yao. Gari ilikuwa inagombewa na abiria sana, achilia mbali kukodiwa kwa ajili ya harusi pamoja na shughuli mbalimbali. Yaani siku hiyo gari ilipata kukodiwa katika harusi, ilikodiwa katika kupeleka watu sherehe mbalimbali, lakini kuingia tena barabarani kwa ajili ya kukusanya abiria na kupakia abiria, gari ilikuwa inagombewa sana na abiria mpaka wao wenyewe wanashangaa na wakapata pesa sana. Lakini ilipita takriban wiki moja tangia itokee ile tukio la usiku ule ambao lilitokea. Basi sikiliza kilichoendelea ni kwamba usiku mmoja Yusuf Shah aliamua kuwaita rafiki zake Aliwasha udi kisha akasema, natamani tutambuane zaidi, ima mje au nije huko mliko. Yusuf Shah anasema maneno hayo baada ya kuwasha udi. Tazama nini ambacho kinakwenda kuendelea. Baada ya kutamka hivyo, Yusuf Shah akiwa sasa anatamani kuwajua hao marafiki zake wa kijini ambao walimletea zile pesa, anataka awajue, ikiwezekana marafiki zake waje sehemu alipo au yeye aende sehemu walipo wao. Amechoma udi na kutamka maneno haya. Tazama, kila anachokwenda kukitamka Yusuf Shah kinakwenda kutoa majibu, yani majini waje au yeye awafuate huko walipo. Sasa Yusuf Shah amechoma udi na anaomba hicho kiweze kutokea. Baada ya kutamka hivyo tu, akasikia kishindo juu ya bati. Yusuf Shah akashtuka sana, lakini tahamaki alisimama msichana mbele yake. Yani baada ya kile kishindo pu, akajikuta amesimama msichana mbele yake. La ajabu, hakuwa na uoga wowote. Yani Yusuf Shah hakuogopa baada ya kumwona yule msichana chumbani kwake, tena yuko peke yake, kishindo kimetokea kikubwa katika bati, alafu ghafla anatokea msichana mbele yake. Lakini Yusuf Shah hakuwa na uoga wala hakuogopa, bali Yusuf Shah alitulia kimya. Basi yule msichana akamwambia Yusuf Shah, akamwambia nini? Akamwambia, nimetumwa nije kukuchukua. Yusuf Shah akashtuka. Yusuf Shah alijua fika kinachoendelea. Basi binti alijitambulisha kwamba anaitwa Nair binti Qais. Yule binti anaitwa Nair binti Qais. Akamwambia, nipe mkono. Anamwambia Yusuf Shah, nipe mkono wako. Maana yake anamwashiria kwamba kutaka kuushika ule mkono wake. Basi akanyoosha mkono wa kulia Yusuf Shah akamshika, na yule binti akamshika Yusuf Shah ncha za vidole vyake. Wakati amemshika Yusuf Shah, yani binti amemwambia nimetumwa nije nikuchukue. Kumbuka kwamba Yusuf Shah alichoma udi na kusema kwamba nataka tutambuane mimi na nyinyi, tufahamiane, maana mmeshakuwa maswahiba zangu, marafiki zangu, mmenipa pesa, lakini mimi siwajui, nataka mimi niwajue nanyi mnijue, tujuane. Lakini inategemea mawili, aidha mje hapa mimi niwafahamu, au mimi nije kwenu nyinyi muweze kunifahamu na mimi nipate kuwafahamu. Lakini kilichotiki ni kwamba Yusuf Shah baada ya kupeana mikono na yule dada, tena mkono wa kulia, na yule dada kumgusa Yusuf Shah katika ncha za vidole, basi kuna jambo lilitokea pale. Ni jambo gani ambalo lilitokea? Sasa Yusuf Shah aliondoka na yule binti. Je, na kama aliondoka alipelekwa wapi? Kwenye miti mikubwa, kwenye maji, baharini, au alipelekwa visiwani, au alipelekwa majangwani, au alipelekwa wapi? Na kama kuna sehemu alikwenda na yule binti alipelekwa, je, nini kilichotokea baada ya kufika kule? Alikutana na watu gani? Kina nani alioonana nao? Na nini alichoelezwa Yusuf Shah? Sasa inshallah maudhui yetu itakwenda kuendelea katika part 2 ya mada hii. Nenda kafuatilie part 2 ya mada hii uweze kupata kujua Yusuf Shah baada ya kuguswa ncha za vidole na yule binti anaitwa Nairi binti Qais, ambaye bila ya shaka alikuwa ni binti wa kijini, amekuja baada ya Yusuf Shah kuchoma udi na kuweza kusema kwamba anataka afahamiane na wao na wao aweze kufahamiana nao, ima waje wafahamiane nao pale alipo, au yeye aende huko kwao, aende akafahamiane nao. Sasa wanakuja. Je, nini kilichotokea baada ya yule binti kusema nimetumwa kuja kukuchukua? Maana yake yule binti kaja kumchukua Yusuf Shah ampeleke sehemu panapohusika. Je, alimchukua au ilishindikana? Na kama alimchukua, nini kilichokwenda kufanyika huko alikompeleka? Naomba inshallah tufuatilie katika maudhui inayokuja part 2. Lakini wakati huo usisahau kwamba udi ni kitu kizuri. Ukichoma udi wakati umelala unavuta mambo ya kheri, na kama ni viumbe wanakuwa ni viumbe wa kheri na wala si viumbe wa shari. Kwa tupende kuchoma udi tunapokuwa tumelala, jambo linakwenda kuwa safi na salama endapo utakuwa unapenda kutumia udi na utakuwa unapenda kuchoma udi. Inshallah biidhnillahi alkarim.
Na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeza alama ya kusubscribe, ka like, ka comment pamoja na kushare na wenzako wapate kuona. Kisa hichi ni kisa cha kweli kabisa kilichotokea, hakina mashaka kabisa ndani yake. Na kwa nini tunakileta kisa hichi? Tunakileta kwa sababu tunataka watu wapate mazingatio, watu wajifunze na watu waweze kujua ni namna gani kuna baadhi ya mambo kuweza kuendana nayo na kuweza kuyaendesha. Inshallah, kufikia hapo niseme kwamba ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu il-Maruf kama Anko K. Biidhnillahi al-Karim, nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Niseme kwamba wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.